Kawaida msafara unakuwa unaongozeka na magari ya hapa na pale, magari ya viongozi, magari ya benchi la ufundi na basi hilo la wachezaji wakiwa wanajongea hapa kwenye uwanja huu wa Taifa. Mechi itaanza saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki kama ambavyo nimekufahamisha, lakini kiutaratibu timu hizi zinatakiwa ziwahi kidogo angalau kupasha pasha misuli na taratibu za hapa na pale. Yes, msafara huo ukiwa unaingia unatanguliwa na ving'ora kama kawaida kuhakikisha kwamba kuanzia walikotoka hotelini hawapaswi kuchelewa kuja hapa uwanja wa Taifa. Watu wanalisubiri biriani. Leo siku kubwa, siku ya wanawake duniani, sherehe hiyo na udambwi udambwi wa hapa na pale. Yanga Afrika basi lao limepambwa na rangi zile za kijani, manjano na nyeusi kwa mbali, wenyeji wa mchezo huu wa leo. Nini hasa kitatokea baada ya dakika 90? Ni kusubiri kama ambavyo unatakiwa kufurahia burudani hii. Usisahau basi ipo mubashara kupitia Azam Sports HD. Salam leo unahanikiza na rangi za aina nne tofauti. Nazungumzia kwa wenyeji ni kijani na manjano, lakini kwa wageni wao Simba Sports Club ni nyekundu na nyeupe. Mechi hii ambayo inakwenda kuanza saa 11 kamili za jioni. Timu zote tayari zimeshafika, kila mmoja amekaa na hamu na shauku ya kutaka kuona nini kitakwenda kutokea kwa upande wa matokeo pamoja na matukio. Naendelea kukusisitiza Azam TV Max iko pamoja nawe, burudani kiganjani mwako. Si vyema si vibaya pia ukasema wakati huu ambapo kuna matukio yanaendelea ndani ya uwanja ukaangalia kwa marejeo kuona nini hasa ambacho kinaendelea. Matangazo yetu yameanza tangu asubuhi, lakini hapa kwenye uwanja huu kuna mengi ambayo yanajiri na unatamani kuwa sehemu ya burudani hii, basi ni vyema ukawa unapitia simu yako ya mkononi Azam TV Max kwa wale wenye kifurushi, ama pia unaweza uka-add kifurushi, vyovyote vile uweze kufurahia burudani hii mubashara. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, hii ni Azam TV. Kama kawaida tuko hapa kwa dakika zote hizi mpaka mechi hii ya WataniWaJadi itakapomalizika kwenye uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam.
Kama umezaliwa Tanzania, umezaliwa nchi yenye bahati sana, nchi ya watu ambao wanapenda mpira kweli kweli, nchi ambao ndio na burudani si ya kitoto inapokuja swala la Simba na Yanga. Na hiyo ni dressing room kwa upande wa Simba na Yanga. Tumeshuhudia jezi zikiwa zimependeza kweli kweli, mambo ni mazito, mambo ni magumu. Deo Kanda mfungaji wa goli kwenye mechi iliyopita, leo sijui ataanza, ni kusubiri na kuona. John Raphael Bocco Adebayo uzi wake huo, Kennedy namba 26, Luis Miquissone mtu hatari na jezi yake inaonekana hapo.
Miquissone,
John Raphael Bocco Adebayo takriban dabi yake ya sita hii.
Rafael Bocco.
Aish Salum Manula na yeye yupo. Mapinduzi Balama akimwona Aish Manula anafurahi tu, anajua nikiweka mbali walete.